Nimempata jamaa fulani hivi ambaye kwenye posta hapa kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, anakaa jamaa fulani muuni muuni hivi, nafikiri ni kulingana na filamu yenyewe, lakini kimcheki jamaa mwingine fresh tu. Mambo vipi bro?
Bwana, mimi niko poa sana, niko fresh kabisa.
Kufahamu tu majina yako halisi na pia majina yako ya uigizaji hapa.
Mimi naitwa Ahmed Shifta, mnyama mkali, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari. Jina langu la kimchezo naitwa Adrian, Adrian Safi, mtoto pekee ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kufikiria, lakini pia ni mtukutu kwa moja ama nyingine. Ya, nadhani nimejieleza kwa ufupi.
Ukiwa na gari unatupa lift, ukiwa na pikipiki
Nikiwa na pikipiki nawaachia moja kwa moja inakuwa ya kwenu. Yeah.
all the way from Tanzania mpaka Kenya. Imekuwaje huu ushirikiano wa Bongo na Tanzania? Maanake wewe ni Mtanzania lakini unafanya kazi hii ni ya Kikenya, yeah.
Kenya. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa kunipa talanta ambayo yenye kuonekana. Unajua Mungu akikupa talanta yenye kuonekana ni bahati. Mimi narudisha sifa zote kwa Mungu wangu, muumba mbingu na ardhi. Ni shahidi kwa kile ambacho juhudi ambazo nazionesha. Sababu Mungu anasema usipofanya kazi na usile, mimi kujituma kwangu na natia nuru inaonekana, na ndio maana leo niko hapa Kenya. Yeah.
Ilikuwaje kupata nafasi ya kufanya kazi na AR Films, kufanya kazi katika hii project ya Nia?
Mimi nadhani ni uwezo, uwezo wangu umeonekana na ikaaminika kwamba ninaweza nikafit katika nafasi hiyo, na naweza kutoka katika nchi yangu kuja katika nchi nyingine kufanya kazi, na ndio maana niko hapa kwa sababu ya kuweza kuwakilisha nchi yangu. Yeah.
Hii ni mara ya kwanza kufanya kazi Kenya, kazi kama hii?
Yeah, hii ndio mara yangu ya kwanza kufanya kazi Kenya. Yeah.
Kule Tanzania ni kazi kama gani ambazo unakumbuka ambazo pengine zimekujenga zaidi na umezifanya kwa sana?
Kazi ni nyingi sana, nimefanya kazi nyingi, nimefanya series nyingi. Nimefanya series tofauti, ukianzia East Africa TV, nimefanya series za familia, nimefanya Huba ambayo inaruka DSTV, nimefanya Panguso ambayo inaruka Azam TV, nimefanya movie nyingi, umeshaona. Kwa hiyo ni project tofauti tofauti ambazo zimeweza kunitambulisha. Yeah.
Kwa hiyo hapa baadhi hapa Mombasa umekaa muda gani?
Mombasa sina muda mrefu sana, na hii nadhani ni mara yangu ya pili kama sio ya tatu kuweza kufika huku. Tulikuja kwenye kutengeneza pilots, sasa hivi tuko kwa sababu ya kazi, na nilikuja mara moja kwa sababu ya kutembea. Yeah.
Nikiangalia tamaduni za Kimombasa na Tanzania zijatofautiana sana, lakini umekuja mazingira tofauti. Umeonaje ile experience ya waigizaji wa Kenya pia hata tamaduni zetu huku ukilinganisha kule nyumbani?
Kuna utofauti, lakini pia mimi naamini sisi tumeumbwa na mazingira. Yaani ukishakuwa msanii wewe ni mazingira. Kwa hiyo ukipelekwa kwenye baridi lazima uishi na baridi, ukipelekwa kwenye joto utaishi na joto. Kwa hiyo mimi ni mazingira, niko hapa nitaishi katika hali yoyote ile. Yeah.
Unaweza kuadapt sehemu yoyote tu.
Sehemu yoyote mimi hata unitupe porini leo mimi nitaishi porini. Yeah.
Yeah. Kwa kifupi tu katika hii nafasi ambayo unacheza hapo katika hii filamu ya series ya Nia, umejikita katika mazingira gani?
Mimi ni kwanza nimesema ni mtoto wa Safi, lakini ni mtu ambaye babangu mimi ni tajiri, lakini mimi naishi maisha ya kifukara sana, ni maskini. Kwa hiyo niko katika hali ya kupambania babangu anipatie mirathi kabla hajafa. Kwa hiyo mimi napambania kwamba nipate urithi ingali babangu bado ni mzima, anipe changu ili mimi niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo ni mtoto mmoja mtukutu ambaye kwenye familia naonekana sijasoma, na kweli sijasoma, sina akili. Yeah, ni hivyo.
Wakati nyinyi mnafanya hizi filamu, kuna ujumbe mnatupatia sisi kama watazamaji tunajifunza. Nyinyi wenyewe wakati mnafanya ule uigizaji na nini, kuna vitu huwa mnajifunza?
Tunajifunza vitu vingi, tunajifunza maisha tofauti, na ndio maana unaambiwa msanii ni zaidi ya mwalimu yoyote yule duniani, kwa sababu unajikuta unaishi katika maisha tofauti, kila kazi na maisha yake. Kwa hiyo hii unakuta kuna kitu kinakutokea kwenye maisha, unaona kwamba moja kwa moja nilishaishi kwenye kazi fulani. Kwa hiyo mimi kucheza kama Adrian katika hii series imenifundisha kuna maisha ya vijana ambao wanaishi katika hii hali ya kwamba wakiamini baba zao ni matajiri, lakini wanaamini kwamba wanaweza wasifanye chochote na wakaweza kuishi, umenielewa? Lakini humu imekuwa ni vice versa. Babangu ni tajiri lakini mimi sina chochote.
Upo tu.
Nipo tu. Yeah.
Yeah. Okay, sawa. Ukizungumzia uigizaji kama kazi, wewe unafanya tu uigizaji full time ama kuna shughuli unajihusisha nazo?
Mimi nafanya vitu vingi kwenye sanaa. First of all, mimi ni msanii wa maigizo, lakini mimi ni hyper, mimi ni mtangazaji. Ushanielewa? Mimi ni creator wa kucreate vitu tofauti ambavyo viko kwenye sanaa, lakini vile vile mimi niseme tu kwa kifupi, mimi ni genius wa kufanya vitu vingi sana. Mimi katika maisha yangu nilishafundishwa na wazazi wangu, lakini pia namshukuru baba yangu Dr. Almasi. Kila siku ananiambia usije kukubali kusema hauwezi. Ukisema hauwezi basi ndo umeshindwa. Yaani kukubali kushindwa ndo kushindwa. Kwa hiyo mimi sikubali kushindwa. Mimi kila kitu naamini kwamba naweza kukifanya katika study zangu mimi mwenyewe. Nikikaa ukinielekeza nitafanya. Hata leo ukiniambia nihoji nitakuhoji na mimi kama wewe mwandishi au nikuhoji. Unaitwa nani?
Naitwa Steven Mwalili.
Steven Mwalili, karibu katika mazingira ya Nia, karibu. Na unajisikiaje leo kuwa hapa?
Najihisi vizuri na nimehisi vizuri zaidi kukutana na waigizaji magwiji kama nyinyi.
Unajisikiaje kunihoji?
Okay, sawa. Yaani umegeuza kibao. Lakini nimependa confidence yako sana.
Ndio. Yeah.
Yeah, nimependa confidence yako na yaani nafikiri pia katika uigizaji moja characters vitu muhimu zaidi kujiamini nafikiri.
Kaka, kujiamini ndo silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza sio kujiamini. Silaha ya kwanza ni nidhamu kwenye kazi yoyote. Silaha ya pili ni kujiamini. Kuna kitu kinaitwa faith and confidence. Umeelewa? Imani na kujiamini, sawa eh?
Songa kidogo.
Kwa sisi ambao hatujasoma lakini tumesoma, tumesomeshwa na jamii, unaambiwa usipofunzwa so, mimi nimefunzwa na wazazi, nimefunzwa na jamii pia, ushanielewa? Kwa hiyo uwezo wa fikra ambao niko nao mimi sijui nisemaje. Kiukweli nikianza kuelezea sasa hivi interview utaweza kumaliza.
Sehemu yote ukiingizwa unachapa kazi unasonga nayo.
Yaani kama inavyotakiwa. Na ndio na sheria yetu ni moja, toka tunatoka Tanzania na mzee wangu ananiambia ukifika sehemu chora acha alama.
Okay.
Sio unaenda unachora tu alama ibaki. Kwa hiyo mimi naamini hata naondoka leo Kenya, hata nikitoka hapo kenda tu pale ukipiga tu namuulizia Adrian utaona watu wote wanavyopasuka. Kwa hiyo kuna alama kubwa tayari nimeshaweza kuiacha. Yeah.
Yeah. Mwisho zungumza na mashabiki wako wa Kenya, mashabiki wako wa Tanzania kuhusiana na project hii mpya. Neno la mwisho unawaambia nini?
Yeah. First of all naomba nishike mic yenu kabisa. Mashabiki zangu, rafiki zangu, ndugu zangu ambao mnanifuatilia, mimi naitwa Ahmed Shifta, ni msanii pendwa Tanzania namba moja ambaye ninapendwa kwa nafasi kubwa sana. Leo niko Kenya na shoot tamthilia ya Nia. Nia ni series kubwa sana. Wewe ukikosa kuifuatilia hii series, amini kwamba utakosa vitu vingi sana. Kuna maisha ambayo yanaonekana katika jamii zetu tofauti tofauti, sisi tumeweza kuyapresent humu. Kiukweli ninayo furaha nikiwa na Mwalili TV, wamenihoji vizuri na nimejisikia furaha. Sio kazi rahisi ukahojiwa na mic kama hii ambayo watu wameregister, wamewaza kutengeneza content. Kwa upande wangu mimi naitwa Shifta Mnyama Mkali, alama hatari, ukiniomba lift na kupa na gari. Siku hizi wananiita nyati, nchokoze nikupe pembe, we out here. I cut off you.